Maskini kupata chakula leo imevunjwa. Kama tu akifurahia habari njema hii, Mungu ulikuwa ndani ya Kristo kutupatanisha pamoja na wewe, ulipozima makosa yetu na dhambi zetu. Hakuna aliye kama na wewe. Endelea kusema na Yesu. Amesema anayekula mwili wangu anapata uzima, hata kufa, ataishi. Anayekunywa damu yangu anaishi, hata kufa. Hautaanguka. Usiangalie watu wa kuanguka waliochanganyikiwa, wamechoka. Achana wale watu. Inua macho yako kwa Yesu. Yeye hakuanguka, hakuchoka mpaka alimaliza kazi ya kukusamehe, ya kukuponyesha. Alimaliza kazi ya kusamehe maovu yako, baraka yako amesamehe, makosa yako. Hautakuwa imbwa tena, hautakuwa nguruwe tena. Yesu Kristo amepigiwa na kufananishiwa sawa mtu ovyo, amepigwa sawa mwizi, sawa mlozi kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Na Baba yeye mwenyewe amemfichia nyuso, hataki kumwangalia tena, lakini Baba Adonai ananiangalia, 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 anasikia sauti yako Yesu ya Baba. Uliposema Baba uwasamehe, Baba alisikia, amenisamehe kila kosa, kila dhambi. Uliposema Baba yote imekwisha, magonjwa, miaka kugonjwa kwisha, miaka kunyang'anywa urithi kwisha, miaka kusumbuliwa na laana kwisha, ubaraka kama imbwa hautakupata tena. Katika mauti ya Yesu, katika damu ya Yesu hawatakuweza tena. Marafiki mabaya hawataniweza tena, wale waongo hawataniweza tena, wale wanafiki hawataniweza tena. Kwa hivi nakaribia tena mwili wako Yesu, ninaenda kula mwili wako Yesu, ninaenda kunywa damu yako Yesu. Umenilipia hukumu, umenilipia magonjwa, umenilipia, umenipa uzima wa milele, umenilipia kutawala. Kwa damu yako Yesu natawala, kwa damu yako Yesu nakanyaga ngena nyoka na nguvu za mwovu shetani. Kwa damu yako Yesu nafanikiwa, kwa damu yako Yesu watoto wangu wanatawala, kwa damu yako Yesu baba huyu anatawala, kwa damu yako Yesu mama huyu anatawala, kwa damu yako Yesu. Ninaona shamaa yenyewe ilikuwa na palangana, ilikuwa palangana, imeachana, imekuwa ovyo. Ninaona wakijengwa tena, ninaona wakijengwa tena kwa damu yako Yesu. Waliokuwa mbali wote umetuunganisha tena ndani ya mwili wako Yesu, ndani ya mwili wako Yesu umetuingiza kukia shiriki tena, kushiriki ibada ya leo. Wale walio mbali wanatufuata kwa mitandao, Roho Mtakatifu waende washike mkate, wanaenda kushika kikombe. Wengine hawana, hawakutayarisha, lakini tu kwa neno lako tena wanasikia uzima mpya, wanasikia uzima mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha, msamaha wa nilio. Imba na roho yako yote, ni ibada tunafanyia Yesu. Bwana wangu Yesu alilipa deni kwa mauti yake, kwa gharama. Amekufa, amenilipia kabisa. Hakika Yesu ulikufa kabisa, na Mungu ulikuwa ndani ya Kristo ulipofuta makosa na dhambi na magonjwa, roho ya madeni madeni kwa mabanki, kwa waechangeur. Yesu na msamaha, Yesu naingia kati, unaingilia muhaya ya mtu huyu, mizigo ya madeni unaondoa, laana, huyu aliuaka mtu unamlipia, hana deni ya kurudisha ule mtu. Msamaha, msamaha wa Kalvari. Usiku ule Bwana Yesu ulikamatwa, ulitoa mkate usiotiwa chachu, sababu mwili wako ni mwili mtakatifu. Utabeba dhambi yetu na kuiondoa, utaleta msamaha, utaleta uponyaji katika mwili wako Yesu. Huu ni mwili wako, ulisema uliposhika mkate ukasema, huu ni mwili wangu.
Kwa ajili yetu, unaopigwa kwa ajili ya kansa, tumor mbalimbali, utasa, umasikini, kulogwa, mishipa, minofu, ngozi, masikio, shingo, tumbo la uzazi, tumbo la chakula, kwa kupigwa kwako Yesu. Kanisa tusimame, sema pamoja na wote, tusimame, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa mwili wako uliopigwa kwa ajili yangu. Ninaamini nimepona, roho yangu, mwili wangu, nafsi yangu na kazi yangu na uzao wangu na ndoa yangu, maisha yangu yote mpaka uzima wa milele. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Tulia kwa kiti chako. Tulia kwa kiti chako. Sema pamoja nami, Bwana Yesu, ninashika mwili wako, ninatangaza imani yangu katika kufa kwako, ya kwamba shetani na mauti yake na magonjwa yake na dhambi yake ameharibiwa. Amen. Kuleni wote. Nyuma ya kula, Bwana Yesu ulitwaa kikombe cha maji ya mzabibu, ukasema, hii ni damu yangu ya agano jipya inayomwangika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Natangaza kusamehewa kwa ajili ya wengi wanaotufuata kwenye mtandao, wanaotufuata hapa kanisani, tumekusanyika. Kila mtu, damu hii ni msamaha wa dhambi, na kila mtu atagusa na kukunywa anapata uzima. Mauti haitatawala tena, dhambi haitatawala tena, uoga wa siku za mwisho hautatawala tena. Miili hii inayopokea kikombe hiki inapata uhai, uzima wako kwa jina lako Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Kanisa tusimame. Sema, Bwana Yesu, leo sasa ninashika kikombe, ninatangaza kwa damu yako Yesu, kila dhambi, kila kosa, kila uovu nimesamehewa. Mimi ni mwenye haki ndani ya mauti yako Yesu. Ninatangaza kwa kikombe hiki ambayo ni damu yako Yesu, shetani na wachawi wake Nimewashinda. Tulia sasa. Bwana Yesu, umeniambia nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Kila mtu anaenda kushika kikombe hiki na kukinywa, anakunywa uzima, anapata ushindi, anapata afya, hata logwa tena, wala kazi ya mikono yake imebarikiwa tangu sasa hata milele. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Tulia kwa kiti chako, tunywe wote hapa. Kamata mkate, ni mwili wa Yesu. Kamata mwili wa Yesu, kamata damu ya Yesu. Kisha ongea sasa, kwa jina lako Yesu, nimeshika mwili huu na kula, nimekula mwili wako, nimekunywa damu yako. Ni agano ya milele pamoja nami, sitaonewa tena. Wewe mwenyewe useme kwa sauti kabisa, sitaonewa tena, sitapigwa tena, sitafadhaishwa tena. Dhambi haitaendelea katika maisha yangu. Kila kosa nimesamehewa. Natangaza kwetu hakuna kifungo cha mbaraka. Kuolewa mtu alishafanya mbaraka. Natangaza kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu nimesamehewa. Ukishashika mwili wa Yesu, kula na kunywa mara moja kikombe, rudia kwa nafasi yako, kwenda soma sasa, kwenda imba, kwenda sema, kwenda tangaza. Ukitaka unapiga magoti yako, unatamka, unamwabudu Yesu. Asante Mungu mzima, umekufa kwa ajili yangu, umebeba mauti yangu. Sitakufa bali nitatangaza Injili, nitaishi, sitaonewa tena, sitaonewa tena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni mamlaka yangu, ni haki yangu. Wewe usiogope, ulikuja hapa, kamata mwili wa Yesu, kamata damu ya Yesu. Kama unapenda habari njema hii, kama unapenda habari njema hii, asante Yesu. Endelea tu, endelea tu, sitaonewa, baraka yangu haitachelewa. Yesu amenilipia, ni haki yangu, mimi nimetakaswa. Tangaza, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi natawala. Nimeshinda maadui waliokuwa wakinichukia, nimewashinda walioongea mabaya kwangu, laana zimerudia kwao kwa jina la Yesu. Natangaza watoto wangu wote watakucha Bwana, ni watakutii, watakutii watoto wangu wote, tunafanya huduma pamoja nao. Tangaza, tangaza, na mke wangu naye yuko hapa katika agano hili, maana damu yako Yesu ni juu yangu. Tena nasema damu yako Yesu ije juu yangu, juu ya mke wangu, juu ya watoto wangu, juu ya mume wangu, juu ya watoto wangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya kijiji changu, moto wako wa Injili. Nami nitasimama Baba katika mamlaka ya damu yako Yesu. Ninaenda simama kwenye mji, ninaenda simama kwenye soko, ninapeleka Injili, napeleka Injili kwenye makilio, nitashuhudia jina lako Yesu. Sitalialia kama wajinga kwa damu yako Yesu. Tangaza tu huko mwenu, huko mwenu, huko mbele za Baba, tangaza tu, sauti yako itoke tu, sema tu, damu yako Yesu ije juu yangu, ije juu ya kazi zangu. Damu yako Yesu imenitenganisha na wachawi. Damu yako Yesu imeniondoa kwenye mikono ya balozi. Damu yako Yesu imeniondoa kwenye mikono ya umalaya. Maashera na Dagoni zimepigwa, zimeharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangaza tu, baraka yako haitachelewa, mpango wako haitachelewa, mpango wako hautachelewa. Tangaza, tamkia damu ya Yesu, tamkia damu ya Yesu, tamkia damu ya Yesu, tamkia damu Ni ukingo wangu, ni ulinzi wangu. Damu yako Yesu imeniingiza katika ufalme wako Baba. Adonai Elohim Yawe, umeniingiza katika ufalme, umeniingiza katika tabia zako. Nimekula mwili wako na damu yako, yaani nimeambatana na tabia zako Mungu, nimeingizwa ndani yako Mungu, katika ulimwengu wa roho, nimekuwa ndani yako, nimekuwa ndani yako, nimekuwa mtakatifu kama na wewe, katika hatima imesalia, katika mauti ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ongea, ni wewe Yesu alikufia na Mungu alikuwa ndani ya Yesu kwa ajili yako. Sema tu, sema tu. Na wale marafiki mabaya, tamka damu ya Yesu juu yao. Ninawafunika na damu ya Yesu. Wale wote wanaoongea mabaya juu yangu, ninawafunika na damu yako Yesu. Kwa damu yako Yesu uweze kuwafunika, maana kwa damu yako Yesu maashera Waanaki wa Girgashi wameshindwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangaza tu, acha kuangalia watu, tangaza tu, tangaza tu, mwambie ulikuwa na desturi ya kosa fulani, ile desturi yako ya ile kosa, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Uko mtu wa hasira mbio mbio, mwambie Yesu, tabia yako Yesu, unanipatia tabia zako katika mwili wako na damu yako Yesu. Nimeshiriki mwili wako na damu yako Yesu. Nimeshika mwili wako nimekula, nimeshika kikombe nimekunywa. Ni agano ya milele pamoja nami. Shetani, usiniguse tena, usiguse wala watoto wangu usiwaguse, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hautanigusa tena. Magonjwa ya kila saa 8 ya usiku, magonjwa ya saa ya kila siku, na itamkia damu ya Yesu ikuachie, ikuachie kwa jina la Yesu, ili kupata kapitali kidogo. Unapoanza kupanda biashara inaharibika, haitaharibika tena. Yesu amekulipia kwa kupigwa kwake, na katika umasikini wa Yesu unashika biashara, unashika biashara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Tumepata neno zuri, Yesu alituokoa. Tulipashekwa dunia, Yesu alituokoa. Inapaswa kusikiwa na wakubwa na watoto, ni habari za furaha, Yesu alituokoa. Tuna hamu ya kuimba Yesu alituokoa, ni uzima kwa uovu, Yesu alituokoa. Tuna hamu ya kuimba Yesu alituokoa, ni uzima kwa waovu, Yesu alituokoa. Kweli alitufungua, alivunja minyororo, sisi mali yake sasa, Yesu alituokoa. Neno kubwa la makubwa, Yesu alituokoa, linashinda na zaidi. Sitashindwa, mimi ni mshindi, Yesu alituokoa. Neno kubwa la makubwa, Yesu alituokoa, linashindana zaidi. Imba na furaha kabisa. Yesu alituokoa. Sema nikiishi hai, sema nikiishi hata nitakapokufa.
Yesu alituokoa. Tutangaze neno hili, Yesu alituokoa. Kila mtu asikie, Yesu alituokoa. Nchi zote zifurahi, nchi zote zifurahi, watu wote waamini na waimbe na kusifu Yesu alituokoa. Piga Yesu makofi mazuri. Alituokoa, ametuokoa, ametusamehe, amekwisha kutuponyesha. Sio leo, alishakalipa zamani. Mbingu tunaingia. Sema amen. Oh, haleluya. Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa mwisho, tukiendelesha ibada zetu, ibada yetu plutôt. Tuko wengi, kila mtu alikuwa na ibada, tunakuja kufanyia Mungu tukiendelesha ibada zetu. Sema amen. Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 40. Tutatoa sadaka zetu nyuma, hatuyamaliza, tuko naenda vizuri. Tumepata. Twende Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 40. Serge huko naongea, twende sio wote tena kanisa. Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 40 inasema hivi: lakini maneno yote yafanyike kwa uzuri na kwa utaratibu. Tena tunarudia kwa sauti, lakini maneno yote yafanyike kwa uzuri na kwa utaratibu. Amen. Manake hii Wakorintho kuanza sura 1 kwenda fika Wakorintho wa pili yote inaongea kwa kuleta mwelekeo mpya katika kanisa la Korintho. Sasa hatuko Korintho, tuko Butembo. Ni Roho wa Mungu anaongea na sisi ya kwamba maneno yote yafanyike kwa uzuri na utaratibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kwa nafasi ya mkutano, kongamano, conference ya jeunesse yetu pamoja na Rabi Absalom. Sema amen. Katika conference ya jeunesse pamoja na Rabi Absalom hapa Butembo, mulikuwa neno moja la utaratibu ambalo mhubiri Absalom katika kuongozwa na Roho Mtakatifu kupitia hili neno akaongea yafuatayo: vijana na wasichana, mujilinde sana siku hizi za leo kwa namna yenu ya kutafuta wachumba, kuoa na kuolewa. Sema amen. Wangapi wanakumbuka ile mkutano ulikuwaka? Na mimi nilikuwa ndani, sababu tu na mimi ningali kijana. Basi mtupigie makofi sisi ambao tulishiriki. Ninawapatia ambao aliongea. Kasema hivi, kusudi msiwe na matatizo katika maisha yenu. Maneno ambayo nimewafundisha, na zaidi sana sikukosa kuwahubiri ili mpate kujua ya kwamba siku za leo viumbe vya rohoni vimekuwa vingi duniani, na kazi ya vile viumbe vya rohoni, yaani malaika wale waliofukuzwa, wanao uwezo wa kuvaa mwili kusudi wazaliane na sisi binadamu, sababu walisema hivi, Tukilala nao tu tukazaliana nao katika uasherati, tutakuwa tumepata ule mtu hataokokaka tena. Tunaona kizazi cha Kaina, tunaona kizazi cha Wakanana, Wagirgashi, Waamaleki. Tunaona katika sura 3 ya Mathayo na mstari wa 6 unasikia mwalimu anasema, ninyi uzao wa nyoka, nani aliwaambia kukimbia hukumu ya Mungu hivi? Mtubu. Eske uzao wa nyoka unaweza kutubu? Mkamtia kusema tubu hata tubu. Sasa akasema hivi, kanisa, vijana waambia, ukitaka kuoa wala kuolewa, baki kanisani. Ni vile kanisa, baki wapi? Kanisani. Pata mwanaume kanisani, pata mwanamke wapi? Kanisani. Kama ulikuwa kashangilia kwa makofi mazuri, kama iko kweli. Mimi nilisema niamini. Sababu gani? Nje ni mbwa mwitu, wachawi, wafu, walozi, waabudu sanamu nje. Kwa hivi kutafuta kuepusha hatari, usiende na mtu bado hajazaliwa mara ya pili. Usiende na mtu bado hajajazwa Roho Mtakatifu. Usiende na mtu bado hajakula mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Ule mtu usiende na yeye. Amen, amen. Kasema kitu kingine, ukitaka kuoa angalia polepole, kuwa kimya katika ibada zako pamoja na Mungu, pamoja na Roho Mtakatifu. Bakia kule ndani, kuwa na ushirika mzuri pamoja na Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Endelea kujazwa na Roho Mtakatifu, sababu mwile ndani atakuonyesha kadada kenye kamejazwa Roho Mtakatifu. Sio wakasema kweli kweli, hapana. Mwenye anajazwa Roho Mtakatifu, tabia za Mungu zinaonekana ndani yake. Kwa kimya kimya, unapoona yule mtu dada kaka mwenye amejazwa na Roho Mtakatifu, mwenye anakuja ongea na wewe kadada, kakiana kanakuja, angalia pole pole. Je, mwenye nilisemaka mwenye anaokoka Mungu ndiye huyu, nasema huyu anajazwa, huyu yuko mtu, hata kama ameniambia. Sasa Rebeka tuambie hivi, nasema wewe kakiana, kabla haujasema na kadada fulani, utafanya kitu kimoja: shirikiana na wazazi wako kwanza, kuwa na uhusiano mzuri na wazazi wako kabla haujaongea na mtu. Shirikiana na pasta wako, shirikiana na mwalimu wako wa kijiji, shirikiana na watakatifu. Je, mimi niko nafikiri hivi, niko nasikia ndani mwangu na macho yangu inagonga kwa mtu fulani, akili yangu ilishakuwa pale, mama yangu au baba yangu, ndugu yangu wa familia yangu, pima kuangalia. Ule mwanamke hajui jinsi uko namwangalia, jinsi uko nasema mbele za Mungu kwa ajili yake. Na wewe kadada, kijana nakuja kwako, unasema sawa, nimesikia, lakini niko na uongozi wangu, nitaambia wazazi wangu, nitaambia na kanisa yangu, yaani uongozi wangu, nitaambia. Sasa wakati uko natafuta kujua kupata hakikisho ya ile hatua unataka kamata,